Kampeni au mkakati maalum kabisa ambao unatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuhakikisha maeneo yote yaliyohifadhiwa na ambayo yanapaswa kuhifadhiwa yanaendelea kuwepo leo, kesho na kesho kutwa.
Naelekeza kamati za ulinzi na usalama katika mikoa inayohusika pamoja na wizara hususan kilimo wahakikishe wote walioziba mito ambayo inaleta maji katika bakuli la IHEFU wafungulie maji mara moja kabla hawajachukuliwa hatua kali. Kwa hiyo wakuu wa mikoa husika, wale ambao wanajua Kipengere iko kwao, Kimani, Ruaha mdogo, Chimala na kadhalika na kadhalika, mkahakikishe wale walioziba mito inayotiririsha maji kuleta katika bakuli la IHEFU waifungue.
Tuanzie hapa kwenye maelekezo ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo jana, uhifadhi wa bonde la IHEFU au bakuli la IHEFU.
Eneo hili ni eneo nyeti ambalo tunaita ni dakio au ni catchment, kwa maana kwamba linakusanya maji kutoka katika maeneo tofauti. Haya maji ambayo tunahitaji kwa ajili ya hifadhi ya Ruaha, tunahitaji kwa ajili ya uzalishaji wa umeme pale Mtera, tunahitaji kwa ajili ya kilimo hata huko chini. Ni dakio au bakuli ambalo linakusanya maji, na hasa pale kwenye kale kabakuli ni kamuhimu sana, kwa sababu kanakusanya maji kama sponge. Kakishajaa kameshiba, kanakuwa kana release kidogo kidogo, kanatiririsha vijichemichemi na vijito vidogo vidogo vinavyorisha Ruaha Mkuu. Ili Ruaha Mkuu ikipata maji yale na ikipata na mengine kutoka kwenye Ruaha ndogo, inatengeneza mto ambao unakuwa umejaa, unaenda kulisha bwawa la Mtera. Ikitoka Mtera itapeleka Kidatu, na sasa hivi ikishatoka Kidatu itapeleka bwawa la Nyerere. So unaona huo sasa mlolongo, it's a chain. Tumelinda tangu mwanzo. Kwa hiyo tunatakiwa tujali sana the upper catchment, ile vyanzo vya maji ambavyo viko sehemu ya juu. Upper catchment tukiangalia vizuri, huko chini maji yataenda yenyewe.
Sasa changamoto kule kwenye vyanzo kumetunzwa na kunaendelea kutunzwa, lakini hapo tiririka hapa katikati, matumizi yanakuwa sio endelevu. Maji yanachepushwa yanaenda kwenye maeneo ambapo hayarudi kwenye mkondo. Kwa hiyo hali hii ndio inapelekea hali ya mto wa Ruaha kwa nyakati tofauti inatofautiana, wakati mwingine na kwa miezi miwili, kwa siku kama ya leo ni miezi mitatu kamili mto umeacha kutiririka. Na hali ya hewa ikiendelea kuwa hivi, mvua zikachelewa, huenda inaweza kaenda zaidi ya miezi 4 hadi 5.
Lakini hifadhi yetu ya Ruaha pamoja na utalii wake na umaarufu haitaweza kuwa na ule umaarufu ikiwa maji hata kuwepo. Samaki watakufa, wanyama wengine watakufa au watahama kabisa. Lakini pia shughuli za uzalishaji wa umeme zitakuwa hazipo. Uchumi wa nchi hii, ikiwa tunataka nchi ya viwanda, haitaweza kwenda bila nishati. Na nishati hiyo, Mtera ni moja ya bwawa maarufu sana katika nchi hii.
Unafikiri bado tuna nafasi ya kuokoa maeneo haya hususan the Great Ruaha au tumechelewa sana?
Wala hatujachelewa. Kuna kitu tunakiita restoration ecology, ambayo unahuisha mifumo ya asili. Unahuisha mifumo ya asili. Kama ni uoto wa asili, Mungu ameweka mifumo ambayo miti ikikatwa baada ya muda fulani inaota, nyasi zinaota, vichaka vinaota. Kinachohitajika hapa ni kuwa na mikakati mahususi na kuelimisha watu. Uoto wa asili unaweza kurudi na maji yanaweza kurudi kwenye hadhi yake ya kutiririka mwaka mzima.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.